Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli hapa kwenye hii video ambayo imeweza kupostiwa ya Jokate Mwegelo akiwa anafanyiwa zake makeup, na watu wakaanza kuongea bwana kuhusiana na sura ya Jokate Mwegelo. Wengine wanasema anazidi kuwa na kibebe face chake, lakini kuna wengine ambao wanasema sasa hivi bwana Jokate umri wake unaenda unasogea, kwa hiyo sura yake inabadilika, inatoka kwenye ubebe face inaenda kwenye utu uzima. Umenipata vizuri? So mbishano ndo huko hapo. Huyu hapa akaja akasema kwamba bora leo nimekuwa wa kwanza kucomment. Okay. Yakaja akasema mashallah, mrembo kweli kweli Jokate anazidi kuwa mwa every day. Yakaja akasema pia kwamba atakuwa na nyingine huyo. So huyu hapa maanake anacho kisema ni kuwa huenda Jokate Mwegelo akawa na ujauzito mwingine. Naona bwana. Yakaja akasema kwamba sifa kwa huyo mwanaume anayepambana apate ugali wa familia yake. Naona bwana. So huyu hapa maana yake anampatia hongera anayemfanyia makeup Jokate Mwegelo. Kuna wengine ambao wanashangaa, wanasema bwana Dar es Salaam makeup wanapaka wanaume. So kwao ni kitu cha ajabu watu wa mikoani. Watu wa mikoani kwao ni kitu cha ajabu kweli kweli kuona makeup anapaka mtoto wa kiume. Yakaja akasema pia kwamba natamani kunyoa kama hivi jamani, natamani kunyoa kama hivi jamani. Watu wanasema kwamba katika vitu ambavyo mwanamke anaweza akavifanya na kuonekana kijana daima ni kunyoa, lakini kusuka watu wanasema kuna zesha. Kusuka kuna zesha, lakini ukinyoa basi unaonekana safi kabisa, unaonekana fresh kabisa. Yakaja akasema kwamba kwani ana watoto wangapi sasa hivi? Yakaja akasema kwamba da, kazeeka bwana. Yakaja akasema lazima azeeke kwa sababu umri unaenda, hakuna atakayekaa kijana daima. Of course, hakuna atakayekaa kijana daima, hakuna atakayekaa kijana daima. Mwingine pia akaja akasema mimi napita tu jamani. Yakaja akasema he jamani, nasikia Jokate bwana akapata mtoto mwingine mara hii tu. Yakaja akasema kwamba mashavu sasa, kwa emoji ya kucheka. By the way, Jokate mwenyewe alishagawahi kusema kuwa yeye kutochekacheka ni tokea utotoni, na aliwahi kuposti picha utotoni kabisa akiwa pia kanuna vile vile. Jokate mara moja moja sana kumkuta kwenye picha anatabasamu. Mara zote waga anapiga picha kauzukuzu fulani hivi, kanuna nuna fulani. Yakaja akasema kwamba tukusahau. Yakaja akasema kwamba ila mashavu ya mheshimiwa, kwa emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba mbona kama kanuna. Yakaja akasema kwamba amependeza sana huyu dada. Kwa sababu kwamba jamani, mimi naomba jina la hiyo nyimbo. Yakaja akasema Jokate naye pia single mother, da I say pesa sio kitu wala cheo sio kitu. Anasema wanaume wote ni mbwa. Umejuaje jamani Jokate ni single mama? Yakaja akasema pia kwamba anapaka tope usoni. Yakaja akasema kwamba nothing is permanent. Weka emoji ya kunyosha mikono juu. So huyu hapa anasema kuwa hakuna kitu ambacho kinadumu milele. Kila kitu kinakuja na kuondoka. So maana yake nadhani anamaanisha kuwa Jokate alikuwa so beautiful, lakini sasa hivi ndio hivyo kawa kawaida. Yakaja akasema pia kwamba kakua bwana siku hizi. Yakaja akasema kwamba amekuwa mrembo kweli kweli. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba kanuna ili tuogope au. Yakaja akasema kwamba mimi nasema sintokata nywele niachene jamani. Yakaja akasema mheshimiwa, hayo mashavu, kwa sababu kwamba mashavu shu. Yakaja akasema pia kwamba mbona kama naona sadness kwa macho yake. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba ashakuwa mtu mzima huyo. Yakaja akasema pia kwamba usizae sasa hivi kwanza, maana hushindi kutuchamba wote humo. By the way, wanamwambia huyu aliyeandika, aliyeposti hii na kusema kwamba mashallah, jamani uzazi umempendezea sana, kananipa hadi raha Jokate Mwegelo. So hapa anasema kwamba baada ya hapo ni sifa ziende kwa mama Kizimkazi.
Yakaja akasema kwamba kawa mrembo kwelikweli, kwa sababu kwamba mzuri kama Paraino wa Golden Boy. Yakaja akasema pia kwamba siku zote ni mzuri tu wala sio uzazi, she is so beautiful. Sijui unanielewa. Yakaja akasema kwa kuwa ni mheshimiwa huongei ujinga. Yakaja akasema pia kwamba mwanasheria wangu hayupo Dar es Salaam. Yakaja akasema kwamba mwanasheria wangu hayupo online muda wote. Kwa sababu kwamba kwanza kabisa jamani. Yakaja akasema du, uso umegoma kabisa kuzeeka. Yakaja akasema kwamba acha wivu wewe. Anasema kwamba ni hiyo ni pisi hata ikitoka kuamka. Yakaja akasema sijakataa, lakini usoni hayuko sawa, sio kama alivyokuwa kitambo. Anasema pia kwamba hapo kuna wivu gani jamani? By the way, watu lazima umri unavyozidi kwenda na mtu anazidi kubadilika, au sio? Huwezi uka remain the same daily. Hata kina Wema Sepetu umri unavyozidi kwenda wanazidi kubadilika. Wema Sepetu wa miaka ile enzi za kina Jokate, enzi za kina Wema, huwezi ukamfananisha na wa sasa hivi. Kwa hiyo lazima sura pia ibadilike. Umri unapobadilika basi na sura pia lazima ibadilike. Watu wanasema kuwa kuzeeka sio dhambi, kuzeeka sio aibu, kuzeeka kila mmoja atazeeka. Kwa hiyo huwezi uka remain siku zote wewe ni mtoto mdogo, hapana. Lakini pia Jokate ni kiongozi, kwa hiyo tunafahamu unapokuwa kiongozi lazima uwe kioo fulani cha jamii. Unaona bwana, lazima uwe mfano wa kuigwa kwa wale ambao unawaongoza. Sasa kama kiongozi ukiwa unajiweka kwenye staili fulani hivi ambayo haipendezi, basi huwezi kuwa kiongozi wa kuigwa. Pia akaja akasema kwamba kawa mtu mzima nao, akaweka emoji ya love.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.